Unashuti na demu wangu nakupa demu wangu shuti naye na kulipa hela ya collab una seti mashine yako ukiwa na demu wangu. Hizo za oya B2K nikwambie kitu. Mimi mwanangu mwenzako hata watu wanajuaga Mgogo ni muuni. Mgogo ni chizi. Yaani nikiamua kuletea usela B2K hata kesho asubuhi mimi naamkia nipo kwako. Wo angalieni video si hapo, angalieni B2K anavyoseti mchongo wake hapo. Anauseti mchongo, yaani uko na demu wangu una seti mashine. Uko na demu wangu una asipoacha sanaa mtu, mimi niitwe mbwa. Mama yangu. Yaani niliweza kuvumilia kwa Reifa, si Mishi na watu wengine, ila kwa Yuve siwezi kuvumilia. Huu ni leo lazima arudishe nguo zangu na vitu vyangu nilivyomnunulia. Yes, ajifanya anajua kutamba TikTok.
Ndo hapa. Nyamaza. Umesema pikipiki.
Pia bwana.
Nakuja, ngoja nivae nguo, nakuja.
Hichi kio nimekuchukulia mimi, si unaelewa? Wewe unajua unajua kuongea TikTok. Njoo. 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 Mimi nataka nionyesheni. Njoo sogea. Sogea.
Yaani wewe mwanaume wewe, yaani wewe.
Sogea. Sogea. Njoo. Njoo. Njoo.
Haya, vunja kila kitu, vunja.
Njoo.
Kila kitu vunja.
Sabufa hili langu. Njoo.
Una shida gani?
Nguo zangu ambazo nimekuchukulia.
Ai, kuta, unajua kuna nguo zako huko.
Usijeuli wewe.
Wewe wa nini sasa?
Usiniletee jeuri wewe. Nataka kuambia usiniletee. Hilo tukio ndo kama lilivyo, yani hilo tukio jinsi unavyoliona ndo jinsi ambavyo kama lilivyo. Nadai vitu vyangu. Nadai vitu vyangu, sweta langu limebaki kwa B2K, demu ile pale ndo hivyo imekuwa kama mnavyoona, dharau, itikeli jau, si unajua? Wamezingua, lakini kiukubwa mimi nataka vitu vyangu tu. Sasa kudai vitu vyangu naona kama imekuwa complaining, Watanzania wamechukulia serious, watu imeenda, watu ndio kama hivyo ambavyo wengine wananipigia simu na nini, mbona Mgogo mshamba, ushamba, lakini sio ushamba. Unajua sometimes unapokuwa unamgharamia mtu unatumia gharama zako na pesa zako na nini kwa ajili ya kumsaidia yeye na kumsupport, haijalishi mna mahusiano au hamna mahusiano, mtu anapokuja kukuletea dharau basi inabidi na wewe uchukue hatua ya kumletea dharau pia, kwa sababu maisha ya zamani yale ya kukaa kinyonge na kwa itikeli jao. Mimi siwezi nikakubali eti mwanamke akala hela yangu afu akaachana na mimi au akanichiti kirahisi rahisi tu bila kunirudishia. Lazima arudishie gharama zangu
Una uhakika B2K kutoka na demo wako Yuve la Star?
100%, kwa sababu kwanza kabla ya hiyo clip ya ambayo ameonekana amesimamisha kwenye hiyo clip ambayo wanashuti, sawa, nilishaanza kufuma message kwenye simu ya Yuve kabla ya, kwa sababu tulikuwa tunakaa wote, lakini mimi nikawa nimesafiri, nilivyorudi ndo nikaanza kukuta saa text na nini, na inaonekana B2K alikuwa anakuja pale kwenye ghetto ambalo mimi niko na nani na Yuve ambalo nimepanga mimi, nimelipia kodi mimi, alafu yeye anakuja kulala. Zile nguo ambazo nimemnunulia mimi demu gauni na nini ile ndo anavaa, alafu mchizi akija anamvulia lile lile gauni ambalo mimi nimefanya nini, nimemnunulia, so unajua. Kwa hiyo yani sometimes lazima mtu uumie. Yani najua kwa mtu ambaye amemkuta nadhani anaelewa nini anakiongea. Kwa mtu ambaye anaona mimi mshamba nadhani hajamkuta, ila akimkuta tutakuwa washamba wote. Yani issue ni kwamba yeye alikuwa mpenzi wangu na ni mpenzi wangu, sema ndo mimi mwenyewe nimeamua kubwaga, sijabwaga, ila mimi yani katika itikadi ambayo sipendi kuifagilia ni kwamba naachana na mwanamke. Yani mimi nikiachana na mwanamke, huyo mwanamke hakikishe nipate kwanza mimi dem na yeye ndo awe na bwana, sio yaanze kuwa na bwana kabla mimi sijapata dem.
Nisije nikampigia Yuve kaibika mzee na namba yake hapa.
Sasa simpigie, sasa mimi nawaza ni hata akiwepo mimi siwazi.
Mimi nampigia hapa.
Yaani hata ukimuita haina shida.
Ngoja nimpigie Yuve la Star.
Pole bwana, tumekushtukiza, ni mambo ya kawaida tu. Vizuri, shusha pressure kwanza.
Nipo vizuri, kwani
Shusha pressure kwanza mama.
Wasikia presenter, ona haja ongelee huku, asogea hapa.
Shusha.
Sogea kwa sana ganda nini kama hatujuani hapa hapa tunaweza tukahojiana fresh.
Jamani, naombeni mje pamoja. Kuna jambo. Kwa mpole, Yuve, kwa mpole. Habari?
Huwa ina haja kumuuliza, bali wewe muulizeni kama sana mahusiano na mimi au hana mahusiano na mimi. Shortcut tu. Aseme mwenyewe akatae sasa hapa mbele za watu kwamba Mgogo mimi sijawahi kudate naye au Mgogo mimi simjui au sio bwana, aseme kama anavyosemaga si B2K kakaangu, si huyu hapa asema. Simple to like that.
Kwa ndo nimekuja hapa kwa ajili ya huyu Mgogo?
Tuthibitishie tu.
Ndiyo, mimi kama nilivyosema Mgogo sio mpenzi wangu na B2K ndiye.
Oh, mimi sio mpenzi wako.
Tangu lini? Tangu lini mimi nikawa mpenzi wako?
Angoja, kwa hiyo hivyo unanikataa.
Nakuuliza tangu lini?
Kwa mimi ningekuwa chizi hivi, mimi ningekuwa chizi kwa ningekuja kuvunja vitu bila kama hatujuani.
Unavunja vitu kwa sababu vile vitu ulinipa kama zawadi.
Zawadi hivi wewe from nowhere mtu atoke akupe vitu zawadi, vitu Tanzania hii nani akujui tu amjuani akuja akupe zawadi?
Ndio. Kwa hiyo ilikuwa unanipa hiyo zawadi, ulikuwa na maana yako. Mimi sikuwa najua.
Wewe sema ukweli, nisikilize nikwambie kitu hivyo, nasikia?
Ehe.
Nisikize tu kwa makini nikwambie sawa?
Mimi naona kama unanipotezea muda tu.
Hapa sikiza, hapa tunafanya interview, wewe ongea ukweli, sio tunapotezea muda. Mimi nimeitwa na wewe, sema hapa ukweli, mimi ni mpenzi wako au sio mpenzi wako?
Wewe sio mpenzi wangu.
Kwa hiyo mimi sijawahi kukusaidia chochote.
Haujawahi kunisaidia chochote.
Kweli?
Ndio.
Kwenye maisha yako yote mimi sijawahi kukusaidia kitu chochote kile.
Haujawahi kunisaidia kitu chochote.
Serious.
Serious, wewe vipi? Serious.
Kwa hiyo mimi sijawahi kukusaidia kitu chochote.
Jamani, waandishi wa habari, mimi huyu sio mpenzi wangu. Na B2K kweli ni kakaangu. Kwani wewe vipi?
Oya, mnaweza mkaniruhusu nionyeshe text zangu ambazo ninauaga na chat naye?
Una shida gani?
Ya, tuonyeshe kwa ajili ya kuclear kwa sababu kumekuwa na story.
Mnaweza kaniruhusu chat zangu nikuonyeshe ambazo huaga na chat naye? Hamna kitu ambacho nimefuta ambacho kilikuwa tunawasiliana mimi na wewe.
Waonyeshe.
Hakuna video ambazo nimefuta hata sasa.
Waonyeshe.
Unakataa nini?
Haya, waonyeshe.
Unakataa nini?
Waonyeshe.
Unakataa nini?
Waonyeshe.
Unakataa nini? Eti unanikataa. Wewe unanikataa mimi?
Waonyeshe babu.
Ngoja nawaonyesha ndio wewe unanikataa mimi.
Wewe waonyeshe.
Wewe unanikataa mimi. Kwa mimi chizi nikae napiga kelele na B2K sijui na nani mimi chizi.
Unataka kutembelea upepo wangu babu?
Mimi natembelea upepo wako.
Ndio, waonyeshe.
Da.
Waonyeshe.
Kwa hiyo Mgogo unathibitisha umemsaidia sana mtoto.
Asa mimi natembelea upepo wake.
Wewe mpenzi wako ni yupi?
Mimi na mpenzi wangu, sio mpenzi wangu.
Mpenzi wako ni yupi wapi?
Hayupo, yupo kazini huyo.
Da. Eti wewe vile unanikataa unasema mimi natembea, mimi natembelea upepo wako.
Hata hayupo. Waonyeshe babu.
Na mimi nakusaidia, mimi nakutoa kijini natumia hela zangu na mimi natumia upepo wako.
Wewe. Ah, unachekesha.
Blaza, hizi text zinasemaje hapa? Njoo, unaenda wapi? Njoo. Wewe, njoo. Wewe unaonyesha message unaondoka. Ah, njoo, njoo.
Wewe vipi?
Message hizi hapa.
Message gani? Message gani?
Sasa mimi sio mpenzi wako, subiri.
Usinishike babu, usinishike, usinishike.
Mimi siku basi sikushiki, subiri. Blaza, hizi message hizi hapa.
Message gani?
Dia, muulize namba yake inaishia ngapi?
Waonyeshe sasa.
Sio kwamba unasema nini? Hii hapa Yuve Lucky Star.
Star, dia.
Haya, angalia hapa. Baby, unaendeleaje? Uko poa? Message hizi hapa, video sitaki nikuonyeshe, ngoja kwanza. Hizi video zingine nitakuwa kama namwaibisha Yuve, unanikatalia nini? Hizi mimi na wewe tulikuwa tunachat na nani?
Unamwabisha nani? Message gani?
Huyu na chat naye nani huyu?
Message gani?
Kimba huyu, Mavi huyu au nani?
Nani huyo? Wewe itakuwa umesave jina langu wewe. Wewe shit.
Sikia, wasikia blaza? So kesi wewe umesema mimi na wewe tujuani. Kwa hiyo nakataa au sio? Kwa hiyo unaona waandishi wa habari unaona leo nikatae ionekane kama vile namna gani vipi au vipi? Ionekane muuni nimeforce nini? Au sio? Wao unasikia? Huyu hapa demu huyu. Huyu yani huyu hapa demu huyu.
Naam.
Huyu si nisemaje yani? Sio unaelewa. Umeona si hapa wauni? Si wauni, kuna wakati hivi unaweza ukamuelewa demu kabisa hivi ukamkubali, si unajua? Ukaona fresh mimi kwenye maisha yangu mimi ngoja nimsaidie, si unajua? Kutoka nini? Kutoka moyoni unaweza ukajitoa nini muuni nini ukafanya kazi hadi za sala, sometime kazi unafanya kazi za hatari, si unajua?
Pole sana.
Unafanya kazi za hatari mradi umsaidie mtu maisha yake, ambapo hata mahusiano yametokea, sio ya mahusiano yametokea kwamba yametokea wakati labda ambao kwenye kazi, mahusiano
Kwa maana umepigwa kibuti.
mahusiano, wasikia, mahusiano yameanza, yani mahusiano yameanza, kazi tushaanza kufanya, yani shaenda kumsaidia, mahusiano yametokea tu ya ziada, tumeanza mahusiano, au sio? Mimi nikaona fresh, si nimebelieve.
Naam.
Si unajua sema sisi wauni kwa sababu sisi sio labda kwa sababu hatubani pua labda au kwa sababu labda hatuna magari ya kutembelea kama hao kina B2K, lakini mimi kitu ambacho nimetaka ni kitu kidogo, ushaelewa? Mimi nimetaka vitu vyangu tu, vitu vyangu tu basi, kwa sababu sometimes leo sweta langu analivaa B2K, hawezi kuniloga. Sasa akaniloga akatembelea nyota yangu akatoboa.
Vitu vyako vipo kwa Yuve au vipo kwa B2K?
Vilivyokuwepo kwa hivyo nishavunja TV, nimevunja sabufa langu, nimevunja nguo zangu, bado nataka nizomnunulia nizichome, na sweta langu nimemwona B2K anavaa anashutia mpaka challenge, kwa sababu yeye B2K ni msanii na mimi ni msanii, umeshanielewa? B2K leo hii akachukua ile sweta akaenda nalo kwa mganga, hajaniloga mimi, hajatembelea nyota yangu, hajaenda mjini. Kama hivi tu nimegombana na Yuve, B2K ana trend mtandaoni, anaonekana kama vile mimi nagombana nani na B2K, nafagilia mapenzi, lakini wauni wanaelewa. Yaani itikeli kwamba mtu unamsaidia kwenye maisha afu hamna fadhila yoyote. Leo hii anajua kupaka hizo makeup za 2000 mbili. Huyu kaja hapa town mweusi kabisa, Yuve huyu mweusi, hamna mtu yote alikuwa anamjua. Studio yenyewe mimi ndo nimempeleka bana, msaidieni huyu.
Eh?
Lakini watu wanaweza kuona Mgogo mshamba anaongea tu si na nini na nini. Sema nini?